Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Yes, bana, siku ya jana mambo mengi sana yalizungumziwa kama taarifa ambavyo imetolewa na shirikisho la soka barani Afrika maarufu kama CAF, na hivyo ndivyo ambavyo linafahamika. Limeweza kutoa taarifa juu ya vilabu ambavyo vitashiriki katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ikumbukwe kwamba kwa Tanzania ilikuwa inategemea kwamba Simba Sports Club pamoja na Yanga ndio ambao watakuwa washiriki, lakini imekuwa tofauti kama ambacho kimetokea mpaka Yanga haikuwekwa katika listi hii za klabu ambazo zitashiriki mashindano ya klabu bora barani Afrika. Bana, ikumbukwe kwamba katika siku za nyuma Yanga imefanikiwa kushiriki vizuri sana na imeenda katika nafasi ambazo wengi wao pia hawakuwa wametarajia, lakini kikubwa ambacho mpaka leo hii kinazungumzwa na maswali kwa Watanzania wengi ni kwa nini timu za Tanzania huwa hazifiki nafasi za juu katika klabu bingwa za barani Afrika, na zaidi Simba ndiye ambaye alifika mbali tu hadi robo finali. Yanga pia alifanikiwa kufika, lakini ni siku za nyuma sana. Lakini kipindi hiki ambako timu nyingi zimejaribu kuwekeza kwa wachezaji pamoja na kuboresha timu zao, wamekuwa hawafiki mbali, ndilo swali ambalo watu wengi pia wamekuwa wakijiuliza. Mara ya mwisho Yanga kushiriki ilikuwa ni mwaka jana, ambako pia aliweza kupigwa nje. Nakumbuka mmoja wa wachezaji ambao walikuwa wamewasajili ndio ambao walishiriki katika kumwangamiza, katika kumtoa, kitu ambacho watu wengi walilalamika sana ya kwamba Yanga haikushiriki katika ubora ambao ulikuwa unapaswa. Na kipindi hiki tunaona Yanga imefanya usajili mkubwa sana, na hata katika siku ya Mwananchi, mimi na imani kama ni shabiki wa Yanga ama hata Simba umefanikiwa kuona ni kitu gani hasa ambacho kilitokea katika uwanja wa Taifa, show ambayo iliongozwa na Harmonize, na baadaye wachezaji ambao walisajiliwa ndio ambao walikuja kuteketeza timu ya Burundi ambayo of course ilikuwa na wachezaji wazuri, ilikuwa katika kiwango kizuri, lakini Yanga ilionekana ni bora zaidi, na kwa kipindi hiki walijipanga kushiriki katika klabu bingwa barani Afrika, na katika mashindano hayo raundi hii wametupwa nje, na kutoka Tanzania timu pekee ambazo zitashiriki ni Simba Sports Club na Namungo ya kutoka Lindi, ambayo katika msimu uliomalizika imeonyesha kiwango cha juu sana, licha ya kwamba hawakufanikiwa kuchukua kombe lolote, na katika fainali mbili ambazo waliingia ya Azam Federation Cup pamoja na Ngao ya Jamii hawakufanikiwa kuchukua kombe hata moja, na makombe yote msimu huu yameelekea katika klabu ya Simba. Ndiyo maana imeonekana ni bora na kupewa nafasi kama ambavyo imepewa, na yeye ndiye bingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, na Yanga kwa raundi hii ametupwa nje. Bana, kikubwa ambacho kinajadiliwa sana katika mitandao ya kijamii na watu wengi ambacho anakizungumzia ni kuhusiana na sakata ambalo limeendelea baina ya Yanga dhidi ya wachezaji wake kama Bernard Morrison pamoja na wachezaji wengine ambao kumekuwa na sitofahamu ambazo zimeendelea. Hapa katikati tumeona baadhi ya wachezaji kama Papy Kabamba Tshishimbi. Hapo awali Yanga walitoa taarifa kwamba Mwamba ameongeza mkataba wa miaka miwili, kitu ambacho kilikuwa ni tofauti, kwani mpaka Papi anaondoka katika klabu ya Yanga hakuonyesha kwamba ana mkataba. Lakini achilia mbali na hilo, wapo akina David Molinga Falcao ambao pia wameondoka katika klabu ya Yanga bila kuwa na maelewano mazuri, lakini wapo wachezaji ambao walivunjiwa mikataba kama akina Yik ambao pia katika msimu uliomalizika kwa Tanzania walizua gumzo kutokana na namna ambavyo walicheza soka ya Yanga. Hakukubali kwamba alikuwa ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa wametarajiwa kutoka katika klabu ile, lakini vile vile Yanga kwa upande wao walijipanga na kuzungumza ya kwamba katika uendeshaji wao wa klabu kuna baadhi ya mambo ambayo wanapaswa kuyazingatia. Lakini sakata kubwa ambalo lilizua hisia na liliteka macho na masikio ya Tanzania wengi ni sakata la Bernard Morrison ambaye kwa sasa amehalalishwa kuwa mali halali ya klabu ya Simba, na sakata lile lilifika TFF, lakini gumzo lake of course Afrika nzima waliona kwa namna ambavyo wakazi walijadili katika mitandao ya kijamii, lakini si mijadala tu ambayo ilizuka, bali hata katika ofisi za TFF tumeona baadhi ya watu wengi wakiandamana kupinga kile ambacho alikizungumza na Bernard Morrison hadi kuja kufikia hatima yake. Ni swala ambalo of course lilizua gumzo sana. Ikumbukwe kwamba hawa CAF wana uhusiano moja kwa moja na TFF kama moja ya viongozi wa soka kutoka barani Afrika, kinachilia mbali na hilo, kutoka duniani ni moja sehemu ambazo zinaheshimika sana kila ngazi katika soka kwa Afrika pamoja na duniani kwa ujumla, huwa zinakuwa zinaheshimika sana na maamuzi ambayo wanayafanya. Hayo hayo ndio maamuzi ambayo yanafikia mpaka TFF. Hivyo huenda swala hili pia ndilo ambalo limewaathiri Yanga kuwa walikuwa wanastahili kabisa kuingia katika nafasi hiyo, lakini kitu ambacho watu wengi walishangaa ni Yanga kuto kushiriki, na siku ya jana CAF kutoa majina na kumjumuisha Namungo kama moja ya timu kutoka Tanzania ambazo kwa pamoja itaungana na Simba bana. Lakini watu wengi ambacho wameshangaa ni kuona baadhi ya timu pia zimetupwa nje kama Azam ambazo pia katika msimu uliopita ilifanya vizuri sana na kuibuka nafasi tatu, lakini achilia mbali na hilo, Yanga Sports Club ambaye ilishika nafasi ya pili katika mashindano ya ligi kuu ya Tanzania bara, watu wengi walikuwa wanatarajia, lakini kama ambavyo nimekwambia Yanga ametupwa nje, na hizi ni habari mbaya sana kwa wana Yanga, lakini kwa upande wa pili huenda zitakuwa ni habari njema kwa wana Simba ambao of course wao wamechaguliwa na wao kwa hakika kipindi hiki walikuwa wanatamani sana kukutana na Yanga katika klabu bingwa barani Afrika ili waweze kumnyoosha tena kama ambavyo wamezungumza. Bali kwa mujibu tu wa taarifa ambazo nimekusogezea katika listi ambayo imetolewa siku ya jana. Of course baadaye nitakuja vizuri, nitakupa timu nyingine ambazo zimechaguliwa. Kikubwa usahau kusubscribe na kubonyeza.
Alama ya kengele ili uzidi kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya.